Ya Yesu na patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia patakatifu pa patakatifu ni sehemu ya tatu, sehemu ya tatu katika hema. Ukienda kusoma ule mstari wa tatu pale sura ya 9, Ibrania sura ya 9 mstari wa 3, Biblia inatuambia na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo hema, katika hema sasa, hema ile ya kukutania ambayo watu walikuwa wanakutania kwa ajili ya kufanyia ibada, kwa lugha nyingine tunaweza kusema hekalu. Kwa hiyo nyuma sasa, nyuma ya patakatifu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Ina maana kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba hapo kulikuwa na sehemu ya uwanda au sehemu ya makutano, lakini kulikuwa patakatifu. Patakatifu palikuwa ni, kwa sasa tunaweza kusema madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo kuhani alikuwa anasimama kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya taratibu za ibada. Nazungumzia patakatifu. Lakini unapozungumzia patakatifu pa patakatifu, ilikuwa nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Tunaposema nyuma ya pazia, ina maana nyuma ya patakatifu. Kwa hiyo kulikuwa na sehemu ambapo palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ndipo sasa hapo patakatifu pa patakatifu ni sehemu ambapo kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya hema. Na ukienda kuangalia sasa mstari wa 7, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, wala si pasipo damu, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Kwa hiyo sasa alipokuwa anaingia patakatifu pa patakatifu, alikuwa anaingia kuhani mara moja kwa mwaka, lakini alikuwa haingii bila damu. Alikuwa haingii bila damu. Alipokuwa anaingia huko lazima kuwe na damu. Na Biblia inatuambia hiyo damu ni kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya dhambi za ndugu zake ambao walikuwa kwa ajili ya dhambi za ndugu zao ambazo walizifanya pasipo kujua. Kwa kifupi, patakatifu pa patakatifu ni sehemu ambapo kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kuomba rehema, na huko ni sehemu ambako alikuwa anaingia akiwa tayari sadaka, akiwa tayari anaingia na damu kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili yake na kwa ajili ya watu ambao walikuwa katika hema hiyo ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia patakatifu pa patakatifu ni sehemu ya tatu katika hema. Hiyo sehemu ya kwanza ni sehemu ya uwanda ambapo watu kama hivi tulivyokaa hapo, hiyo ilikuwa ni hema. Tunasema ni nini? Ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni hapo kwenye madhabahu ambapo tunasema patakatifu ambapo.